Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tuliyonayo usiku huu. Maambukizi yatakithiri kabla hali kuimarika, aonya Rais Trump wakati akitoa taarifa yake ya kwanza kwa waandishi kuhusu janga la korona katika kipindi cha miezi kadhaa. Taarifa za kupotosha zasababisha wagonjwa wa COVID-19 kuwatishia maisha madaktari nchini Pakistan. Utasikia kisa cha mama mmoja aliyetenganishwa na watoto wake sababu ya vikwazo vya Marekani kwa viza ya kusafiri na kufanya kazi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Rais Trump ametumia hotuba yake ya kwanza baada ya wiki kadhaa kuhusu virusi vya korona kuonya kuwa hali itakuwa mbaya zaidi kabla ya kutengamaa. Maelfu ya wagonjwa wapya wanadhihirika kila siku Marekani na zaidi ya watu 140,000 wamefariki dunia. Na inaonekana Bwana Trump amebadili msimamo wake juu ya kuvaa barakoa. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Mwelekeo tofauti na ujumbe tofauti. Unaonekana wazi kupungua makali, si kama ilivyo desturi. Rais Trump akasimama jukwani katika hotuba yake ya kwanza tangu mwezi Aprili.
Well, thank you very much, and good afternoon.
Amekiri ugonjwa huo bado una safari ndefu kutokomezwa.
Today I want to provide an update. We are in the process of developing a strategy that's going to be very, very powerful.
Tuko katika mchakato wa kuunda mkakati utakaokuwa thabiti kweli kweli. Tumejifunza kadri siku zinavyokwenda.
We develop them as we go along.
Baadhi ya maeneo nchini kwetu yanafanya vyema sana, kwengine si vizuri sana.
Some areas of our country are doing very well. Others are doing less well.
Huenda kwa bahati mbaya hali ikawa mbaya zaidi kabla hayajawa mazuri.
It will probably, unfortunately, get worse before it gets better.
Sitaki kuzungumzia mambo mengine, ila ndiyo hali halisi.
Something I don't like saying, but that's the way it is. It's what we have.
Ndicho tulicho nacho, ipo duniani kote.
It's all over the world. It's all over the world.
Alionekana kama kutilia maanani ushauri wa wataalam ambao hawakuwepo jukwani. Bwana Trump aliongea kwa hamasa kuhusu barakoa licha ya yeye kuonekana mara moja tu kuivaa hadharani.
I mean, I carry the mask when I have to go I went to Walter Reed Hospital the other day.
Yaani huwa naichukua barakoa. Nilipoenda hospitali ya Walter Reed siku zile, ninayo hapa barakoa na nitaitumia kwa raha kabisa, hakuna tatizo.
I have the mask right here that I carry, and I will use it gladly. No problem with that. And I've said that, and I say, if you can use the mask, when you can use the mask, if you're close to each other, if you're in a group, I will put it on when I'm in a group.
Na ninasema kama unaweza, vaa barakoa. Unapoweza, tumia barakoa. Nitaivaa nikiwa kwenye kundi, nikiwa kwenye lifti na niko na watu wengine, wakiwemo kama watu wa usalama, kuwa wanatakiwa kuwepo kwenye lifti.
If I'm in an elevator and there are other people with me, including security people, it's not their fault. They have to be in the elevator.
Nataka niwalinde pia.
I want to protect them also.
Kubadilika kwa kauli kunatokea wakati kura za maoni zinaashiria kuwa Wamarekani wengi hawakubaliani na namna Bwana Trump alivyoshughulikia ugonjwa huo. Na huku idadi mpya ya wagonjwa COVID-19 ikiongezeka katika baadhi ya majimbo ya kusini na magharibi, inaonekana rais anatumia nguvu ya ziada kuhimiza ujumbe wake mpya. Zuhura Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Uingereza inatafakari kuanzisha sheria mpya za usalama wa taifa kufuatia ripoti iliyokosoa kuingiliwa kwa siasa za nchi na taifa la Urusi. Waziri wa uchukuzi wa Uingereza Grant Shapps anasema sheria hiyo mpya itahitaji majasusi wa kigeni kujisajili na itafanya kazi ya kuwafukuza wapelelezi nje ya nchi kuwa rahisi. Mfalme wa Saudi Arabia mwenye umri wa miaka 84 amelazwa hospitali. Salman bin Abdul Aziz yuko katika hospitali moja mji mkuu Riyadh. Shirika la habari la taifa linasema anafanya kikao cha baraza la mawaziri kwa njia ya video akiwa huko. Pia limesema anapokea matibabu ya sehemu ya nyongo. Mfalme Salman ametawala taifa hilo tangu mwaka 2015. Ethiopia, Misri na Sudan wamekubaliana kufanya mazungumzo zaidi juu ya mzozo wa bwawa kwenye mto Nile. Ethiopia imeruhusu maji kujazwa kwenye bwawa hilo licha ya makubaliano kutofanya hivyo. Serikali ya Misri imeuelezea mradi huo kama hatari kubwa ya maangamizo kwa taifa lao. Madaktari nchini Pakistan wanasema wanakabiliwa na vitisho kutoka kwa wagonjwa na familia zao wakati wakipambana na kusambaa kwa virusi vya korona. Wafanyakazi wa sekta ya afya wanasema watu wanaficha wanapokuwa na dalili za COVID-19 kwa hofu ya kunyanyapaliwa. Watu wengine wanadai kuwa ugonjwa huu haupo na kuwa madaktari wanaua wagonjwa.
BBC imekutana na madaktari ambao wapo katika hali ya kukata tamaa. Fatma Abdullah anaarifu zaidi.
Madaktari hapa wanasema hawapambani tu na virusi peke yake, bali pia vita vya taarifa. Wanalazimika kuwashawishi watu kuwa ugonjwa upo na waamini.
So people saying that it's a hoax.
Baadhi ya watu wanasema ni uzushi, ni njama zilizopangwa na nchi za Magharibi ili kudhibiti idadi ya watu na madaktari na mawakala wao. Hii inatuumiza sana.
Uchunguzi uliofanywa umeonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watano nchini Pakistan anaamini virusi vimesambazwa maksudi na nchi za Magharibi. Nusu ya walioulizwa wanasema tishio lilipo limekuzwa. Wakosoaji wanasema serikali imeshindwa kuzuia tetesi zilizopo kwa kutumia ujumbe wa afya. Madaktari wanasema wanakabiliwa na vitisho kutoka kwa familia ambazo zinataka kuchukua miili ya ndugu zao waliokufa ambayo imezuiliwa.
They were using abusive language for us.
Waliwatishia na kusema watakuja kuwaua siku moja. Mgonjwa mmoja alitutishia sote na kusema akiondoka atavunja mmoja wetu mguu.
I will break the legs of one of you.
Lakini vitisho kama hivi vinawaweka madaktari njia panda.
एक फीमेल थी, उनकी डेथ हुई।
Mwanamke mmoja amenituhumu kwa kumuua mama yake aliyekufa kwa COVID-19. Nilisikitishwa na kuumia, nikatamani kuacha kazi. Kazi yetu haina shukrani na siwezi kuokoa maisha ya watu. Nilipenda utabibu ili nisaidie watu, lakini siwezi.
और हम कुछ कर भी नहीं पा रहे ना।
Wafanyakazi wa afya wanaonya kuwa matukio ya kidini yanayokuja ambapo maelfu watakusanyika misikitini yataongeza uzito katika mfumo wa afya unaochechemea. Fatma Abdallah, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Afrika Kusini ndio soko kubwa zaidi la vyakula na vinywaji kwa nchi za Afrika Kusini mwa Sahara. Lina ushindani mkubwa sana kwa ukarimu na unasababisha kuongezeka kwa idadi ya watalii kila mwaka. Na pia kuna viwango vya juu vya matumizi ya wateja hasa kwa wanywaji wa aina za mvinyo zenye majina makubwa kibiashara duniani. Katika makadirio ya mapato kati ya mwaka 2011 hadi 2023 yanayotokana na sekta ya mikahawa, baa na kantini, Afrika Kusini ilitarajiwa ikue na kuongeza mapato ya taifa kutoka dola bilioni 5.7 mwaka 2018 hadi dola bilioni 6.7 mwaka 2023. Mwaka jana mikahawa miwili tu ya Afrika Kusini iliingia kwenye mikahawa 50 bora duniani katika sherehe zilizofanyika Singapore. Kuna matumizi makubwa ya pesa kununuliwa pombe kama mvinyo na bia pia ikilinganishwa na vinywaji vingine kama chai na kahawa. Sasa matumaini ya sekta hii kuongezeka kipato kwa Afrika Kusini yamefifia baada ya kuzuka kwa virusi vya korona. Leo hii wamiliki wa mikahawa na hoteli za kitalii na wafanyakazi wa mikahawa hiyo wakiwemo wapishi, wahudumu wameingia mitaani kupinga sheria za serikali kufunga sekta ya utalii na vinywaji hasa mvinyo. Tumezungumza na mchambuzi wa Afrika Kusini Isaac Komo akiwa Johannesburg.
Yote inatokana na ugonjwa wa korona, ikiwa serikali imeweka masharti magumu sana ya kuja kufunga baadhi ya mikahawa na pia kuja kuweka idadi ya watu ambao wanaweza kuja kuwepo ama kuja kupata huduma katika mikahawa. Na kutokana na hapo inaonekana kwamba hawa wamiliki wa mikahawa hawawezi kupata faida yoyote ikiwa idadi ya watu ni finyu, na pia gharama za kodi na vingineo inabakia pale pale.
Tukitizama hii sekta ya mikahawa yenyewe na hoteli hizi za kitalii zina umuhimu gani wakati huu ambao masharti mengi kuhusu kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona yapo, hata wasafiri wenyewe pia hakuna?
Unajua hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba sekta ya mikahawa na sekta ya restauranti ni sekta ambayo inaangukia chini ya sekta ya utalii, na sekta ya utalii nchini Afrika Kusini ni sekta kubwa sana ya uchumi.
Ikiwa pesa zitapatikana kutokana na utalii ni zaidi hata zile zitapatikana kutoka mambo ya migodi. Lakini cha pili ni kwamba hawa wamiliki wa mikahawa wengi wao inakuja kuona kwamba sehemu ambapo wanafanyia biashara zao ni sehemu ambapo wanakodisha na wana mipango. Sasa kuna pango la kulipa. Sasa inaonekana kwamba hawa watu mipango ile haliwezi kufutika na pato haliingii. Sasa unakuja kuona kwamba wao wengi wao wapo hatarini ya kuja kufilisika. Ndio maana hapo wamekuja kuandamana, na zaidi si kwamba wanaandamana tu kusema kwamba serikali iondoe hii lockdown ama haya masharti, pia nadhani wanaandamana pia kuja kudai kwamba serikali ije kuwafidia, ije kuwasaidia kwa namna fulani fulani, kama inavyosaidia watu ambao wamekosa kazi kutokana na sehemu zao za kazi kufungwa kutokana na ugonjwa huu wa corona.
Naam. Na hoja zao hizi ambazo wamezieleza zimesikilizwa na serikali yenyewe?
Tatizo ni kwamba serikali imebanwa vibaya sana. Kila sekta, kila mtu, kila sekta ya uchumi inakuja kudai na ina madai yake. Na sasa hivi serikali nadhani itawasikiliza shingo upande na kuja kutekeleza. Sidhani kwamba serikali itakuja kufanya lolote ambalo itakuja kuwasaidia. Hapo karibuni unakuja kuona kwamba watu ambao wanaendesha magari ya daladala walikuja kugoma na walitishia kugoma kabisa, na serikali ililazimika kuja kuwasikiliza na kutekeleza matakwa ya jamaa. Lakini hiyo imetokana na kwamba hao jamaa ni sekta kubwa sana ya uchumi wa Afrika Kusini. Huo ni sekta ya usafiri. Wasafiri, wafanyakazi wakitoka huko wanakokaa kuingia katika sehemu za kazi, wengi wao wanatumia madaladala, na hao watu wakigoma ni kwamba uchumi wa Afrika Kusini utagoma. Lakini hao wenzetu kusema kweli, mchango wao sasa hivi katika mambo ya mkahawa ni mdogo tu, hawezi kuja kuyumbisha uchumi wa Afrika Kusini sana.
Naam. Nini hatma yao sasa? Maanake tumeona kuna baadhi ya nchi ambazo zimeanza kulegeza masharti angalau kufufua biashara taratibu, na sio biashara peke yake, kwa sababu inakuwa pia kwa uchumi kwa ujumla kwa nchi.
Unajua, tatizo ni kwamba watu wanasema kwamba hawa watu kusema kweli wamepata msukumo wa kisiasa kutoka chama cha upinzani cha DA, ikiwa hao ndio watu wanachochea kuja kusukuma. Na hapa Afrika Kusini watu wanasema kwamba sasa hivi Afrika Kusini inaelekea katika kilele cha milipuko ya ugonjwa wa korona. Huu si wakati mwafaka wa kuja kuruhusu watu waweje kujumuika katika mikahawa na sehemu zinginewe. Huu ni wakati wa kuja kuweka masharti magumu hadi pale wakati huu uambukizaji unapungua, ndio hapo unaweza kuja kulegeza hayo masharti.
Ni Isaka Komo huyo akiwa Johannesburg. Nako nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni ametangaza kulegezwa kwa masharti. Ameagiza kuwa saluni na maduka ya biashara yanaweza kufunguliwa, cha msingi wazingatie sheria ya kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine, na wateja pia wapimwe joto wanapoingia maeneo hayo. Na amri ya kutotoka nje sasa itakuwa kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11:30 alfajiri. Ali Mutasa akiwa Kampala anatufahamisha kuhusu hali halisi ilivyo kwa sasa nchini Uganda.
Kuna mambo fulani wamepunguza uzito wake, kwa mfano kama hiyo kafyu itaanza saa 3 za usiku na kumalizika 11:30, lakini mambo mengine kama shule bado zimefungwa, watu hawezi kwenda misikitini na kanisani, yani kwa wingi kwenda kuswali. Kwa hivyo hali ni kawaida.
Kama hilo masharti mengine hayo ya kuruhusu bodaboda kwamba sasa wanaruhusiwa kubeba abiria, lakini inawezekana kweli kubeba abiria kwenye bodaboda alafu kukaa mbalimbali?
Alivyosema mwenyewe Rais Museveni kwamba yeye anafuata mwongozo wa wanasayansi na wanasayansi wamemwambia kwamba inawezekana bodaboda kumpakia mtu almuradi yule abiria avae barakoa, yule mwendeshaji pikipiki avae barakoa na pia avae helmeti juu. Kwa hivyo inasemekana hiyo itakuwa sawa, na wakati huo huo itabidi yule mwenye pikipiki aandikishe majina ya wale abiria wake, achukue anwani zao na vitambulisho vyao, na pia pikipiki kila akishaweka abiria mahali wasafishe pikipiki kwa vitakasaji vile, yani sanitizers. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo imeangukia hawa wanataka kufanya kazi, na hawaanzi leo, lakini wataanza tarehe 27 mwezi huu wa Julai.
Na hayo masharti kama ulivyozungumza, unadhani kwa sababu watu wa bodaboda ni watu wa haraka haraka, chukua abiria, shusha, kuja uje umbebe abiria mwingine, wanawezekana kuzingatia masharti hayo?
Nafikiri itakuwa shida kwa sababu hata hivi sasa wanaambua wasipakie watu na wanapakia kisirisiri, wanachukua watu wanawapeleka wanakotaka kwenda. Lakini hawa ni watu ambao ni wagumu. Lakini inavyofikiriwa na baadhi ya watu na baadhi ya wadadisi ni kwamba wanajaribu kuondoa wale vijana ambao watukutu, wanajaribu kutumia wale ambao wameandikishwa katika mashirika fulani kama Safe Border, ambao wao tangu hapo wanachukua anwani za watu, wanachukua simu ya yule abiria, na pia yule abiria anapata simu ya mwendeshaji pikipiki na shirika linajulikana. Kwa hivyo muhimu ni kwamba waweze kufuatilia endapo mtu kapatwa ugonjwa akasema kwamba ni bodaboda amenichukua kutoka mahali fulani, itakuwa rahisi kufuatilia na wale watu wengine wote ambao wanahusika au wanatakiwa kufanyiwa uchunguzi au kupimwa. Kwa hivyo ni sababu hiyo.
Naam. Na wananchi wenyewe wanazungumziaje kuhusu mabadiliko haya mapya ambayo yametangazwa?
Wanahisi kama afueni upande mmoja, kwa sababu ukizama msongamano wa magari barabarani, kwa sababu watu wanakimbilia kwenda nyumbani, inawafanya labda sasa itakuwa kidogo hawatojifanya wote kutoka wakati mmoja ofisini. Ofisi watu wengi walikuwa wamefunga ofisi kazi saa 9 ili wapate kufika nyumbani na mapema, lakini licha hayo watu saa 2 saa 3 wako njiani bado wanaelekea nyumbani. Sasa hii itakuwa ni afueni, itakuwa mtu anaweza labda kuondoka ofisini saa 10, 11 aelekee nyumbani na ataweza kufika kabla ya curfew time, wakati wa curfew kuingia.
Kwa tathmini yako Ali, sasa hali nchini Uganda imeanza kubadilika ikilinganishwa na hapo awali, kwa mfano kuhusiana na swala la maambukizi na pia tabia za watu kubadilika?
Upande mmoja kuna mabadiliko fulani katika mawazo ya watu kwamba huu ugonjwa pengine haupo kabisa, ni serikali inatumia. Walio wengi sasa wanakubali kwamba ugonjwa upo, ingawa bado kuna watu wanatilia shaka. Shida kubwa iliyokuwepo ni kwamba zile lockdowns, ule uzuio uliokuwepo umewafanya watu wengi wasiweze kwenda kazini au kazi zao wafutwe kazi. Labda mambo yakianza kulegezwa polepole, watu wakaja kurejea makazini, watu watakuwa na moyo wa kusema kwamba afadhali sasa tunaweza angalau kukimu maisha.
Ni Ali Mutasa akiwa Kampala. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Mama mmoja wa mjini Mumbai nchini India amekuwa akielezea uchungu alionao kutokana na kutenganishwa na watoto wake kwa kipindi cha miezi kadhaa. Purva Dixit amekuwa akiishi na kufanya kazi kaskazini mwa California nchini Marekani. Wakati akiwa India kumwangalia mama yake, Rais Donald Trump akatoa amri maalum ya kuwazuia watu kurejea Marekani, jambo ambalo limeathiri maelfu ya familia katika nchi mbalimbali. Lakini sasa mashauri yamewasilishwa ili kuilazimisha Marekani ibadili uamuzi wake huo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Siku za furaha wakicheza na kufurahi nyumbani kwao. Kwa Purva Dixit, familia ndio kila kitu. Sasa mumewe na binti zake wawili wako mbali naye kwa zaidi ya maili 8,000 nchini Marekani. Mwezi Machi alisafiri kutoka nyumbani kwake California hadi India ili kuona mama yake aliyekuwa anakaribia kufariki. Baada ya mama yake kufariki, Purva hakuruhusiwa kurejea kwa watoto wake.
Yeah, it's just inhuman. And again, I just can't imagine.
Sio ubinadamu na siamini kuwa nimelazimishwa kuwa umbali huu kutoka kwenye familia yangu kwa muda mrefu kama huu. Huwa wananiuliza, mama, unarejea lini? Mwanangu mdogo akaacha kuzungumza na mimi. Siku moja akalia na kuniambia, mama, ondoka kwenye skrini na uje kunikumbatia tu. Ilinivunja moyo wangu vipande vipande milioni.
Mom, can you come out of the screen and just hug me? And that broke my heart into like millions of pieces.
Akiwa ni mhandisi wa kompyuta California Kaskazini, Purva ni moja ya maelfu ya watu wanaoshikilia viza za aina H1B, moja ya viza ambazo zinaelezewa na Rais Trump kuwa zinahatarisha uchumi wa Marekani wakati ikikabiliana na mlipuko wa korona.
Thank you very much, everyone. Thank you. Coming in with some of his people.
Mwezi uliopita kulitolewa amri maalum inayozuia watu kuingia Marekani.
So we'll capacity within their states. Many, many labs were provided.
They are doing irreparable harm to all of us.
Wanatufanyia madhara yasiyobadilika. Tumekuwa tukiishi huko kisheria katika uchumi wao kwa miaka.
We have been living there legally, have been contributing to their economy for so long years.
Tayari tuna ajira mikononi mwetu, sio kama tunaiba kazi za watu.
We already have
Bado ninafanya kazi kwenye kampuni ya Kimarekani nchini India, hivyo sijui vipi itasaidia uchumi wao.
The economy.
Wengi kama Purva wanadai kwamba wanafanya kazi ambazo Wamarekani hawawezi kuzijaza. Na sasa ndio kuna kesi zinazowakilisha familia 174.
The entire basis of this visa
Msingi hasa wa marufuku ya viza hii ni kulinda kazi za watu wa Marekani kutoka kwa wafanyakazi wa kigeni. Lakini watu waliokumbwa katika marufuku hii, kazi zao hazina athari yoyote katika ajira za
whatsoever on your jobs.
Ikiwa Marekani ina kubadilisha msimamo kama vile ilivyofanya kuhusu visa za wanafunzi, kwa sasa bado hakuna ishara jambo hili. Na kwa familia kama ya kina Purva, wanasubiri uamuzi na kuona kama hatimaye pengine wachague kuondoka kabisa Marekani. Suluma Kasim, BBC.
Watetezi wa haki za wanyama wamemsihi rais wa Korea Kusini kusaidia kuokoa mamia ya dubu wanaofahamika kama Moon Bears ambao wanazuiliwa katika vizimba nchini humo. Zaidi ya dubu 400 wamefugwa katika mashamba kote nchini humo. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Akiwa na dhiki, anajirusharusha kila upande. Hajawahi kuona maisha tofauti nje ya kizimba hiki chenye kutu. Zaidi ya dubu 120 wamejazana katika vizimba hivi vichafu katika shamba hili. Baadhi hawana viungo au manyoya, wote wanasubiri kufa.
Nilianzisha shamba hili ili kuuza nyongo. Wakati huo bei ya nyongo ilikuwa nzuri sana, lakini sasa hivi hakuna anayetaka kununua.
Picha hizi za kufadhaisha zinaonyesha dubu akiuawa ili kumtoa nyongo. Ni jambo halali Korea Kusini, mradi tu dubu awe ana umri wa zaidi ya miaka 10. Majimaji hayo hutumiwa kutibu matatizo kadhaa ya kiafya, kuanzia maruerue hadi ugonjwa wa moyo. Lakini mahitaji yamepungua na wafugaji hawana tena fedha za kuwalisha dubu. Hawa wanalishwa kwa aina fulani ya donuts kutoka kiwanda kinachojulikana kama Krispy Kreme.
이미 여기가 가장 많은
Shamba hili ndilo lenye dubu wengi zaidi Korea. Kwa hivyo tulishabiri itakuwa katika hali mbaya. Lakini hali ni mbaya zaidi kuliko tulivyotazamia.
Wanaoendesha kampeni wanaihimiza serikali kutoa makao kwa dubu 400 wa Korea aina ya Moon waliosahaulika na kukomesha shughuli za mashamba haya.
이런 잘못된 이런 사육
Tunahitaji kukomesha utamaduni huu wa ufugaji usiofaa, hasa wakati huu wa korona, kwa kuwekeza hatua za kujitenga kati ya wanyamapori na binadamu.
Hivi ndivyo dubu aina ya Moon aliyefurahi huonekana. Chilo ni dubu wa miaka 2 katika milima ya mbuga ya kitaifa ya Jirisan. Nyongo wakati mmoja zilitafutwa sana kiasi kwamba dubu waliwindwa hadi kuelekea kutokomea kabisa. Lakini sasa dazeni kadhaa wamezalishwa tena vichakani, ikiwa ni pamoja na mama huyu na mtoto wake walionaswa kwa kamera zilizofichwa. Haiwezekani kuwarudisha vichakani zaidi ya dubu 400 nchini ambao wamo vizimbani, lakini watetezi wanajitahidi kuhakikisha baadhi angalau wanaishi vizuri, pakiwa na matumaini kwamba siku moja watakuwa na uhuru zaidi. Zawadi Machibya, BBC.
Na mimi ni Wazir Khamsin, kwa heri kwa sasa.